Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from guys. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. You people are doing an amazing job. Nawapenda sana, nilisema tuandamane kwa mtandao venye tunaandamana. Guys, we are not going to rest. Kuna maswali watu wamekuwa wakiniuliza maswali kadhaa. Kuna huyu journalist, our international investigative journalist, ule mmoja mwenye huwa mnasikia nini sauti yake, mwenye anaongea yuko kwa ground, but sijui tuseme ni behind the curtain, but ako ground. In short, ako ground. So kuna watu kadhaa wamenipigia simu, wengine wananitumia message, wananiambia nimwambie at least aende wapi, kwa Royal Medias, that is NTV, Citizen, Inooro. Guys, hatujakataa this person, this guy anaweza enda, of course he's a good guy, anaweza enda, but sasa shida ni nyi mnajua Citizen ni wapi, mnajua Inooro ni wapi. Kitu ya kwanza kwenda Citizen lazima ukuwe na pesa mzuri guys. Unaweza enda Citizen uulizwe hata milioni. Maybe kama uliamka vizuri, unaombanga Mungu wako vizuri, utaitishwa 500,000. Anaweza enda, but sasa shida ni pesa. Then kumbuka hizo channels za Citizen, Inooro zilikuweko tangu kitambo, hata before wazazi wetu, some of our parents wazaliwe. So zilikuwa hapo kutoka kitambo. Ngoja, kuna huyu anajiita Obinna Show, then kuna Kioko. Huwa mnaona wakiinterview watu, huwa wanaita mpaka watu wanawainterview, wanawapiga interview, si ndio guys? After wamewapiga interview, nataka tu mtu anieleze ni lini mliaiona Mashirima Kapombe ama Lulu Hassan ama Rashid ama Jeff? Ni lini mmai waona tu kwa hizi media ati wanapiga interview? Ni ngumu, huwezi. Kwanza mtu kama Jeff Koinange atakwambia do you have 2 million? Ndio mpige interview, atakuitisha hata milioni 2. So si mchezo. So kama Jeff mwenyewe kupatikana si rahisi. So niambie kama yeye mwenyewe kumpiga tu interview. Mwambie tu nataka nikupige interview juu anajua yeye mwenyewe ni brand na anajua yeye mwenyewe ni pesa. Mtu kumpiga interview of course atapata do mzuri. So atakuitisha like 2 million. Sasa niambie kama hizo pesa ukienda Citizen, then kuna process ya kuenda huko. Si tu venye unaweza amka uingie Citizen, kuna protocols. Na lazima ukuwe na pesa mzuri. As in kuna vitu usijui upitie wapi, process, process, process. Ndio ufike huko. Guys, I remember there's this time wakati Njagi alikuwa amekuwa wazimu, alikuwa amechizi, akaenda ushago kulima. Then Senior Dave na DCI Fred walijaribu kwenda kumfuatilia, wakimfuatilia na huko. Then Dave akasema walijaribu hata kwenda kwa zile Royal Medias, ikawa ni ngumu, waliitishwa milioni. Guys, sasa sijui sisi milioni tutatoa wapi? Ikiwa Senior Dave mwenyewe anachangishanga pesa, mimi sijaisikia Dave amechangisha pesa ikafika hata 150,000. So kwenda huko kwa hizo TV, kwa hizo channels, guys, it's a lot of money. Ni nyinyi muandamane kwa ground, ni nyinyi mshikane, as in tutembee as a team. Ikiwezekana ukiona kuna kitu mahali ukienda kuwatch, make sure you like, piga comment. Hiyo ni kama kuandamana. Hata watu penye wako wanajua guy ni kubaya. Then unaona mimi upande wangu niliwaambia huyu journalist yuko hapa kutusaidia kupigana, ana pressure kule kwa IPOA. A make sure wamevutwa kazi kina OCS, wa make sure au maskari they are nowhere to be seen. Ujanja yenye inaendelea ipotee. Then kuna these officers sijui wanajiita Onyanja. Ukiangalia huyo Onyanja wakati alipigia OCS simu alikuwa na smartphone, but after amefika kwa ofisi ya Senior Dave akatoa katululu. Mimi sijui ni mission gani wanaendeleza cause I don't know. Then another thing waliambia Elvis, wanasema mitume. Mtume aliongea na Elvis akamwambia kama ni kwenda Lamu kuokoa Dave, maana Dave yuko Lamu, waondoke na nani? Na bibi ya nani? Ya OCS. Ule mwenye mmeona wakipatana kwa kitanda wakifanya vituko zao. Huyu ndio inafaa waondoke naye, atawaonesha penye OCS yuko. Penye OCS na Dave wako, huyu mwanamke ndiye anajua. Then kuna maswali guys, mnaniulizanga maswali. Kuna maswali, kuna wengine wananiuliza mambo na mitume, who are these mitume? Mimi guys, mimi nashinda kueleza.
So mwingine ananiuliza mtume anaingia aje kwa mtu? Mna expect ni wajibu aje? Mimi kama nitawaelezea mambo na mitume, since kulikuwa na mitume kama Paulo kwa Biblia, kama Paulo alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi naweza kuelezea kulingana na Biblia. But sasa ikifika ni kwa mitume, cause naona like every channel iko na mitume. Every channel iko na mtume. Sasa mimi hapo ikifika hapo sijui nitawaelezea aje. Then ikifika ni upande wa mtume, I will not talk negativity cause sielewi chenye kinaendelea. Na ni Mungu mwenyewe anajua ni nini inaendelea. Juu naweza ongea negativity, maybe kuna kitu ina happen ni real na yenye sielewi. Then kuna signs of end time, sijui kama ni wakati huu, wakati mtume wanajitokeza, then wana pass message. Sasa then mimi nachanganyikiwa pia guys, wakati mnaniuliza maswali hata mimi nachanganyikiwa. Maana mliona kwa zile channels zingine, mlisikia mitume walikuwa wanasema sijui, nilisikia wakisema kuna mitume wamesema Dave yuko wapi? Siaya, Siaya County. Then kuna huyu sasa mtume wa Senior Dave akasema kwa live nani Dave yuko Lamu. Sasa sielewi guys, nikiwapatia information mambo na mitume nitakuwa nimewadanganya. I don't know. Sijui. Ni Mungu anajua chenye kinaendelea. Then sasa Senior Dave, this is I think hata ni wiki mzima. It's a week. Hatujaona Dave. Then kama yuko Lamu, we don't know what is happening. Then sasa ilikuwa Elvis na timu yake, timu Senior Dave kwa ujumla, walikuwa waandamane wote. Sijui kama wameondoka ama iko aje. Ilikuwa waandamane mpaka wapi? Mpaka Lamu. Mission ni kwenda kurescue Dave. Hawajasema mtu mwingine anaenda kurescue Dave, walisema Senior Dave team. So guys, muweke kwa maombi. Wakienda kurescue huko na sisi tujiweke kwa maombi. Mimi upande wangu huku I'll promise you huyo nani huyu nini journalist upande wangu maybe atanisaidia, atatusaidia upande wa kusukuma upande wa IPOA. Au watu wafungiwe kazi kina ofisa OCS. Maana mnaona hii kitu OCS amepotea. Yani after Dave kudisappear, OCS akadisappear. Sasa ndio hiyo bibi mnamuona akifanya ABCD. Alafu sasa kuna Bravo na Charles. Mnajua wanakuanga wapi? Sehemu zile za Coast. Bravo na Charles. Wakati ule, wakati walishikwa, Bravo alikuwa kule Malindi. Na Malindi, Lamu, Mombasa, hiyo ni area moja tu iko na huko. So walikuwa pamoja, hata wakituma threats walikuwa pamoja. Then the funny thing, since Dave apotee, hatujasikia any message kutoka kwa Senior Dave, kwa nani? Kwa Bravo, kwa Charles. So we don't know what is happening. Hatujui kama OCS alipeana Dave kwa Bravo ama alipeana kwa Charles. Hatujui wako wapi. Hatujui ni nini inaendelea guys. Juu hatujaona information yote kutoka kwa Charles. Sija expect mambo kama hiyo ifanyike. Then kutoka kitambo mlisikia Bravo akisema I'll pick you one by one. Immediately Chambe alipotea, akatuma threats. I'll pick you one by one. Dave akapotea. Na alipotea kwa mikono ya nani? Ya OCS. OCS naye ni gaidi. Guys, we are going to work on that station. Lazima hiyo station ifungwe. Unajua kuna uwezekano since Kenya unaweza forge anything na iingiane as long as you have money. Hiyo station tunataka tujue kama ni ya village ama ni station ya magaidi walihongana wakajenga station yao. Juu sasa saa hii niulizeni, wakati OCS amepotea, nani amebaki station? Kuna huyu jamaa alikuwa anajiita sijui inspector huyo Onyanja ndio alipata station. Mimi sikuona askari mwingine. Wakati walienda kule wakatoa huko Onyanja, station ilibaki na nani? Sijajua. Kumaanisha Kibet, si Kibet alishikwa, inafaa ende kotini. OCS ndio huyo ametoroka. Then sasa kuna ule mfanyikazi mwenye alikuwa anafanya usafi, alafu sasa Onyanja ameshikwa, Obanda waliangamiza. Sasa it's like station ilikuwa na watu 5. Then 5 wote hakuna hata mmoja anapatikana. Niambie station imebaki na nani guys? That station nimesema it's a red flag kutoka kitambo, na mimi sitasema ati nini nini, mimi sijaiona station inakaa hivyo. Then ingekuwa station ya serikali real. Guys, nyinyi mnacheza na kumulika station ya serikali. Kumulika station ya serikali hiyo ni kama kurusha mawe kwa mzinga. Hiyo station ingekuwa ya serikali tu ile real. Sasa hivi mngeona askari venye wangekuwa wameandamana huko, kwanza wangekuwa wamemwaga majeshi. Waseme kwa nini? Kwa nini watu wa media wanashinda wameinvestigate ofisi ya serikali? Kwani kuna nini? Maskari wangekuwa wamemwaga huko, then kungekuwa ni vita.
Kuna watu wengine hata wangekuwa wameshikwa. But guys, kumetulia tu, hakuna kitu inaendelea. Kumaanisha hata hiyo station mtu akienda huko saa hii hawatapata mtu yoyote. Guys, ni kugumu. Ni kugumu. Sometimes I lack words. Guys, mi kitu naweza wa promise saa hii, I'm still waiting for a message kutoka kwa journalist. Akileta mi naye na update. Akileta na update. Guys, tuombe Senior Dave team kwa ujumla cause they are going through a lot. Tuwaombe. Then kama uko na kitu tumeni kwa channel ya Senior Dave, tumeni pesa huku. Kama mko na kitu at least hata wapate maji, wapate maziwa yenye watakunywa, wapate energy. Juu hata wakienda kusave Dave kama hawana pesa, of course watatembea aje bila pesa? Lazima wakuwe na pesa, akiseviwa aende hospitali. Then kuna mambo mingi inahitaji pesa. Mnakumbuka wakati live ilikuwa jana, kuna venye Tycoon aliongea, kuna venye mambo na kuchanga pesa, kuna venye Tycoon aliongea, na mjue Dave alikuwa ashapatia Malaika okay ya kuchanga pesa. Mi nilikuwa na expect aseme msichange kwa channels zingine kama si ya Dave na Malaika, but haku quote Malaika. So hata nikijaribu kuangalia kuna venye Malaika pia alikasirika cause mmeona alifanya video, it's like hiyo kitu ilimkasirisha cause I know the girl is very loyal, upande na pesa she is loyal. Then amekuwa akichanga, alichanga za Freddy akapeana, akachanga za Ndolo akapeana, akachangia Dave na zilisaidia, but hajatajwa mahali. Guys, yani hata mtu afanye kitu kizuri waonangi. So for now Malaika hatachanga pesa guys. Amekasirika kidogo, mimi nakaitanga kadoli. Amekasirika kidogo, so atachanga pesa. You make sure kama ni kuchanga ni kwa Senior Dave. Msitume pesa mahali pengine. Wacheni kukoniwa, kweni wajanja, tumeni kwa Dave. Guys, thank you so much for watching. Bye.